Asante kwa ajili ya watu hawa, asante kwa ajili ya watakatifu hawa Bwana ambao wameweza kuisogelea madhabahu yako Bwana Yesu. Utuguse tena, utamalaki tena katikati yetu siku ya leo tena. Tunahitaji nguvu za kwako Bwana Yesu zikatufunike na zikaonekane katikati yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Tumpigie Yesu makofi, na tunaweza tukaketi panapo uwepo wa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndugu zetu wa vyombo, mngenisaidia kutoa ni mwangu sijui, lakini na monitor ya kwangu huku ikikaa vizuri, Mungu atawabariki sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine hii nzuri ambayo ametupatia, siku nzuri kabisa, na tunacho kichwa cha somo kinachosema nafasi ya jina lako na mafanikio yako ya kiuchumi. Nafasi ya jina lako na mafanikio yako ya kiuchumi. Nafasi ya jina lako na mafanikio yako ya kiuchumi. Nafasi ya jina lako na mafanikio yako ya kiuchumi. Na tulianza tangia siku ile ya Jumapili, na kuna vitu ambavyo tuliweza kuviweka vizuri kabisa, na tunamtukuza Mungu hata kwa hatua ambazo amekuwa akitupa. Na siku ya Jumatatu nilianza kuzungumza mambo matano ambayo unaweza ukayapata tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya jina kwenye ulimwengu wa kiroho. Lakini msingi wetu ulikuwa unatoka kwenye kile kitabu cha Mithali sura ile ya 22, Mithali sura ile ya 22 na mstari wake ule wa kwanza. Mithali sura ya 22 na mstari ule wa kwanza. Mithali sura ya 22 na mstari wake ule wa kwanza. Biblia inasema kama ifuatavyo: heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Na tuliweka hapo msingi tukasema kwa Sulemani ukimwekea jina na ukamwekea mali, anachagua jina, kwa sababu aligundua si kila aliye na jina, si kila aliye na mali analo jina, lakini kila aliye na jina ana mali. Na ndio maana akasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Na nikasema tumezoea kutazama upande mmoja peke yake. Tulio wengi tunautazama tu wa jina ambalo linaweza likaathiri labda tabia za mtu, namna gani ambavyo jina linaweza likaathiri tabia za mtu. Lakini nikasema kwa wiki hii tunatamani tuangalie namna ambavyo jina linaweza likawa na athari kwenye maisha ya mtu ya kiuchumi, ama mafanikio ya mtu ya kiuchumi, kwamba kuna namna jina la mtu ama jina la mahali ama jina la taasisi ama jina la kampuni ama jina la biashara, jina hayo majina yote niliyotaja mahali hapo, linaweza likawa ni jina lako, linaweza likawa ni jina la taasisi, linaweza likawa ni jina la kampuni, linaweza likawa ni jina la biashara, linaweza likawa ni jina la mahali unapoishi, linaweza likawa na athari, linaweza likakuletea matokeo aidha katika namna iliyo nzuri ama katika namna iliyo isiyo nzuri. Tangia hapo jina lolote lile lina namna hiyo ya kuweza kukuletea mafanikio ya kwako ya kiuchumi, ama linaweza zikuletee mafanikio ya kwako ya kiuchumi. Na tulitazama baadhi ya watu ndani ya Biblia ambao Mungu aliweza kuwabadilisha, alidiriki kuwabadilisha majina ya kwao kwa sababu ya hatima walizokuwa wanaziendea.
Kwa mfano tulitazama mtu kama Abraham, alitolewa kwenye jina Abraham akaitwa Ibrahim. Tunaona mtu kama Sarai alitolewa kwenye jina Sarai akaitwa Sara. Tunaona ni namna gani ambavyo Mungu alipoweza kugundua kwamba hatima za maisha ya kwao hasa kwenye eneo la kiuchumi zinaweza zikawa determined ama zinaweza zikatambulishwa na aina ya majina waliokuwa nayo. Na nilisema siko hapa kukubadilisha jina na wala hatuna ajenda ya kukuhakikisha kwamba jina la kwako linabadilika. Hiyo ajenda sisi hatuna, kwa sababu kwenye Agano la Kale ilikuwa inafika kipindi wanaweza wakawabadilisha na majina, kwa sababu wao bado walikuwa hawana damu ambayo inaweza ikaondoa ikasafisha jina la mtu milele yote. Lakini tunamshukuru Kristo Yesu wa msalaba kwa sababu sisi katupatia damu yake ambayo kupitia hiyo damu inaweza ikaondoa pando lolote, inaweza ikaondoa jambo lolote lilomo ndani ya jina na jina lako likabaki kuwa salama. Kwa hiyo hatupo kwenye ajenda za kuwabadilisha watu majina, lakini tupo kwenye ajenda ya kuombea majina ya kwetu ili Mungu aweze kuachilia vitu vya kiungu, ili Mungu aweze kuachilia mambo ya kiungu kwenye majina ya kwetu, na kupitia majina tuliyokuwa nayo Bwana akaachilie mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Na kama unanielewa, pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Pigie tena Bwana Yesu majina mazuri, makofi mazuri na vigelegele. Sasa nilisema kuna utambulisho ambao jina linatoa wa damu na nyama. Nilizungumza mambo matano. Nikasema jina lina, mtu anapopewa jina ama mtu ama kitu ama unapotoa jina kwa taasisi, cha kwanza nilisema kuna tabia. Lakini kitu cha pili nikasema jina lolote limebeba nguvu. Lakini kitu cha tatu nikasema jina lolote lina haiba, wazungu wanaita personality. Lakini kitu cha nne nikasema jina lolote nyuma yake limebeba kusudi. Hakuna jina ambalo halina kusudi. Lakini kitu cha tano nikasema jina lolote lina hatima. Yaani ukipewa jina, mimi nikitoa jina kwa mtu ama nikaweka jina kwa kitu, maana yake napandikiza kusudi kwenye hiko kitu au mtu. Na nikasema mambo haya matano ni utambulisho wa jina kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Tunapotoa jina kwenye ulimwengu wa damu na nyama, hivi vitu vitano vinatokea. Na tulivizungumza vizuri siku ya kwanza na siku ya pili. Lakini siku kuanzia Jumatatu nikaanza kuzungumza nini jina linatoa kwenye ulimwengu wa kiroho. Jina la mtu, jina la mahali, jina la taasisi, vitu gani vipo kwenye jina linalotambulisha kwenye ulimwengu wa kiroho. Kumbuka mambo haya matano ni kwa ajili ya ulimwengu wa damu na nyama, lakini vitu hivi vitano ambavyo nilianza navyo Jumatatu vyenyewe ni kwa ajili ya ulimwengu wa kiroho. Tunapozungumza jina kwenye ulimwengu wa kiroho limebeba kitu gani? Nikasema kitu cha kwanza ni roho. Jina lolote nyuma yake lina roho. Jina lolote nyuma yake limebeba roho. Na tulisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 16. Fundi mitambo, sauti yangu leo naona mwangu umekuwa mkubwa sana. Sijajua nini kimetokea. Sio setup tuliyoizoea siku zote. Naona mwangu umekuwa mkubwa sana. Monitor speaker zangu hazitoi kama vile siku zote tulivyozoea. Kwa hiyo ninapata shida kidogo. Mwangu umekuwa mkubwa sana. Naomba nisaidie kufungua kile kitabu cha Marko sura ile ya 16 na mstari wake ule wa 17. Marko sura ya 16 na mstari ule wa 17. Haleluya. Marko sura ile ya 16 na mstari ule wa 17. Marko sura ya 16 na mstari ule wa 17. Marko sura ya 16 na mstari ule wa 17. Maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo. Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura 16 mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sasa tulio wengi tunatia msisitizo mkubwa sana kwenye zile ishara, kwamba ishara hizi zitafuatana na hao wanaoamini, kitu ambacho sio kitu kibaya, lakini nilikuwa natamani uwe na jicho la pili la kuona kwamba swala si ishara, kwa sababu ishara zipo, ila kinacholeta ishara kuwepo ni lazima jina litumike. Na ndio maana anaanza kwa kusema na ishara hizi zitafuatana na hao wanaoamini. Lakini kabla hajazitamka ishara, cha kwanza anachokitamka anasema kwa jina langu. Guarantee ya ishara kuwepo kunategemea uwepo wa jina la Kristo Yesu Mwokozi. Sasa kama utakumbuka vizuri, niliwaambia kwamba jina lolote nyuma yake kuna roho. Kwenye jina lolote nyuma yake kuna roho. Kwa hiyo kama Yesu anatuagiza kwa jina lake tunaweza tukakemea pepo likatoka, maana yake linapotamkwa jina la Yesu, nyuma ya jina la Yesu siku zote kuna roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Linapotamkwa jina la Yesu, kinachoenda kupambana na jina amini na mapepo, kwa sababu ametuambia kwa jina lake tutatoa pepo. Kwa hiyo ili pepo liweze kutoka, jina linapotamkwa, kwenye kila nyuma ya jina kuna roho. Kwa hiyo tukisema kwa jina la Yesu, kinachoenda kutoa pepo ni roho iliyoko nyuma ya jina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nikisema hapa katika jina la Yesu, nguvu za giza linasikia jina. The moment likisikia jina, nyuma ya jina ipo roho. Ile roho ndo inaenda kufight either na pepo, ile roho ndo inaenda kufight either na kitu chochote kilichokuwako, kwa sababu jina lolote nyuma yake limebeba roho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tulienda mkoa fulani na tukakuta, tuko tunahubiri, by the way, tuko tunahubiri, niliwasimulia hii na tukakutana na binti mmoja akapagawa na mapepo. Alipewa jina Kurusumu. Sitalitamka tena hilo jina. Kwa hiyo alivyopewa hilo jina, kipindi tunakemea hilo pepo, pepo linasema sisi tumeingia kupitia jina lake. Kwa hiyo kumbe tu si jina alipewa, lakini kwa sababu jina lina tabia ya kubeba roho, jina alivyopewa liliambatana pamoja na lile roho. Kwa hiyo sisi tunamuona ameitwa fulani, lakini tulipompa jina, lile jina likaambatana na roho nyuma yake. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo anaweza akaikwepa ile roho, kwa sababu jina ni roho na roho ni jina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo mapepo yanatuambia sisi tumemkamata kwa sababu analo jina, na hili jina linatuita, ni kivutio kwetu. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana nikasemaje, kwenye ulimwengu wa kiroho jina linapotamkwa, kwenye kila jina nyuma yake kuna roho. Ndio maana tukitamka jina la Yesu, kuna roho ya ukombozi, kuna roho ya uzima, kuna roho ya nguvu, kuna roho ya mamlaka. Hiko ni kitu cha kwanza. Twende kwenye kitu cha pili. Hapo nitaka tu nirudie ili uweze kupata connection nzuri. Twende kwenye kitu cha pili. Jina lolote kwenye ulimwengu wa roho ni utambulisho. Jina la mtu ni utambulisho wa mtu. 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 Nisaidie kufungua kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na mstari wake ule wa 11. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na mstari ule wa 11. Matendo ya Mitume sura ile ya 19, nitaanza kusoma mstari ule wa 11. Maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo. 19:11. 19 Matendo ya Mitume mstari ule wa 11.
Okay. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 na mstari ule wa 11. Okay, tuanze mstari wa 11. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni waganga wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na mapepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Nilikuwa natamani ukiona iko kipengele, ndio kipengele ambacho nilikuwa nakitafuta, ndio maana nilikaa kimya, nilikuwa natamani kutafuta iko kipengele. Mstari wa 13 narudia tena, anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu. Alafu anasema wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mstari wa 14, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yani ambao walikuwa wanafanya hivyo vitu walikuwa ni wana wa Skewa. Wana wa Skewa walikuwa wako saba, ndio wanazungumza hayo mambo. Mstari wa 15, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Turudie ule mstari wa 15 kwa pamoja. 1 2 3 tusome. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Biblia inatueleza kuanzia mstari wa 11 namna ambavyo Paulo aliweza kutumika katika kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba mpaka leso ambazo alikuwa anavaa. Watu wengi wanazungumza kwamba Paulo hakuwa anafanya kama sisi. Sisi siku hizi mtu anachukua leso anaiombea, alafu in which sio kitu kibaya, sio kitu kibaya, ni kitu kizuri tu. Lakini Petro ama Paulo alikuwa anatumia leso alizokuwa akitumia kutoka kwenye mwili wake. Sasa tuachane na hivyo. Baada ya kuonekana Paulo anatumika kwenye kiwango kikubwa cha upako, Biblia inatueleza habari za wanasaba wa mtu aliyekuwa anaitwa Skewa, ambao kazi yao walikuwa wakipunga pepo. Kazi yao ilikuwa ni kupunga pepo. Na kupunga pepo maana yake uliondoe. Kupunga ni kulituliza. Yaani unalituliza tu kwa muda fulani, halitoki ndani ya mtu. Walivyomuona Paulo anafanya vile anavyofanya, na wenyewe wakakukopi na kupesti kwamba na sisi pepo tunaweza tukalitoa. Na maandiko yanasema walipokutana na watu waliopagawa na mapepo, ikabidi wakemee, wawaambie tunakukemea kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walitaja majina mawili, walitaja jina la Yesu, wakataja na jina la Paulo. Msisitizo wangu ninachotaka kukuonyesha ni kwamba kwenye ulimwengu wa kiroho hatumtambui mtu na umbo lake, hatumtambui mtu namna anavyoonekana, tunamtambua mtu kwa jina lake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunamtambua mtu kwa jina la kwake. Maana yake utambulisho wako, utambulisho wangu, utambulisho wa biashara ya kwako, utambulisho wa kampuni ya kwako, utambulisho wa chochote kile kwenye ulimwengu wa roho unatambuliwa kwa jina. Na ndio maana hata kipindi tunawaongoza watu sala ya toba, uwaga tunawaambia jina langu lifutwe, jina langu lifutwe, jina langu lifutwe. Maana yake that's it is your identity. Huo ndio utambulisho wa kwako. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa kiroho hatutambuliki kwa namna ya damu na nyama, hatutambuliki katika namna ya miili ya kwetu. Kwenye ulimwengu wa kiroho kinachotutambulisha ni majina ambayo tuko nayo.
Kwa hiyo jina la kwako penye ulimwengu wa kiroho ndio utambulisho wa kwako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maana yake kinachokupa utambulisho kwenye ulimwengu wa kiroho ni jina la kwako. Na ndio maana hawa wana wa Skewa walipoamua kukemea pepo, wakasema tunakukemea kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Yaliuliza swali, yakasema Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, ninyi ni wakina nani? Katika lugha iliyokuwa nyepesi inasema kwamba hawa watu utambulisho wao kwenye ulimwengu wa kiroho tayari upo. Utambulisho wa hawa watu kwenye ulimwengu wa kiroho tayari upo. Nyinyi ni wakina nani? Na nataka nikuonyeshe kwa nini walisema tunawafahamu, kwa sababu tayari ni majina ambayo yapo kwenye ulimwengu wa kiroho. Tayari ni majina ambayo yanapatikana kwenye ulimwengu wa kiroho, kwamba jina la Yesu ni jina ambalo lipo tayari. Yaani ukienda kwa pepo ukatumia jina la Yesu, pepo linajua kwamba kuna jina la Yesu. Ukienda kwa pepo ukatumia jina la Paulo, Yesu amini, ulimwengu wa kiroho unalijua tayari jina la Paulo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa inategemea utambulisho wa jina lako kwenye ulimwengu wa kiroho ukoje. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa naomba nikuonyeshe mambo matatu. Nilikuahidi leo tutaomba na tutaomba. Nataka nikuonyeshe vitu vitatu ambavyo jina linaweza likafanyiwa kupitia hapo kwenye utambulisho wa kiroho. Kuna vitu vitatu jina linaweza likafanyiwa kupitia hapo kwenye huo utambulisho wa kiroho. Kuna mambo matatu ambalo jina la kwako ama jina la kwangu linaweza likafanyiwa, ama jina la kampuni yako, jina la taasisi yako linaweza likafanyiwa. Nisaidie kufungua kile kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 41 na mstari wake ule wa 5. Zaburi ya 41 na mstari wake ule wa 5. Na hizi ndo zitakuwa prayer point zetu tatu kwa siku hii ya leo. Zaburi ya 41 na mstari wake ule wa 5. Zaburi ya 41 na mstari ule wa 5. Kama umefika nisaidie kusema amen. Ongeza sauti yako nisaidie kusema amen. Ongeza sauti yako nisaidie kusema amen. Ongeza sauti nisaidie kusema amen. Kitu cha kwanza ambacho jina lako linaweza likafanywa, au kitu ambacho jina la kampuni yako, taasisi yako linaweza likafanyaje? Zaburi ya 41 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Alafu anasema atakufa lini jina lake lipotee? Nataka uone huo mstari hapo. Nataka uone huo mstari hapo. I need you to see that verse. Natamani uone huo mstari. Anasema adui zangu wananitaja. Akisema wananitaja, maana yake wanataja jina lake kwa maneno mabaya. Maana yake jina linaweza likatamkiwa maneno mabaya. Jina linaweza likasemewa maneno mabaya. Taasisi ama jina la taasisi linaweza likatamkiwa vitu vibaya. Jina la kampuni linaweza likatamkiwa vitu vibaya. Jina la kwako linaweza likatamkiwa vitu vibaya. Na ndio maana ukienda kwenye masuala ya masoko, kuna ile wanasema inabidi uende ukasafishe brandi ya jina yangu. Inawezekana labda juzi nilikuwa naona kuna mgogoro fulani ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mfanyabiashara mmoja akaenda, yeye alienda China, alipofika China akapublish bidhaa zake, alivyopublish akaongea akaongea na akaongea katika namna kama akazidisi, vijana wanasema kuzidisi, yani akazizungumzia vibaya bidhaa za wenzake. Wafanyabiashara kutoka kwenye eneo fulani hapa hapa Dar es Salaam ya kwetu wakaungana kwa pamoja, wakaanza kupambana na yule mfanyabiashara mwingine ambaye alizizungumzia vibaya biashara zao. Na wengi waliotokea wanakuambia anatuharibia jina letu, anatuchafulia jina letu, jina letu anatamka vitu vibaya. Wale ambao wako kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakaelewa kulikuwa kuna hiyo vita iliendelea sana, ilikaa kama mwezi mzima, watu wakawa wanapigana. Angalia, kilichokuwa kinatafutwa lilikuwa ni jina. Na wengine wanadiriki kusema huyu ametukuta, tupo kwenye hizi biashara, tuna miaka 20, tuna miaka 30, tunafanya hizi biashara. Kwa nini yeye amekuja tu juzi?
Aanzishe hivi vitu. Kwa nini yeye amekuja juzi aanze kuanzisha hivi vitu? Ndio maana nikasemaje kwenye hii Zaburi ya 41, naomba tuisome vizuri, naomba tuisome vizuri kwa sababu nakwambia vitu ambavyo vipo kwenye jamii. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya. Maana yake wakizungumza kuhusiana na taasisi ya kwake wanaizungumzia vibaya. Wakizungumza kuhusiana na kampuni ya kwake wanaizungumzia vibaya. Wakizungumza kuhusiana na jina la kwake, kama ni mfanyabiashara ama kama ni mfanyakazi, wanazungumzia vibaya. Alafu angalia, naipenda ile sehemu ya pili. Wanasema atakufa lini jina lake likapotea. Kwa hiyo jina la mtu linaweza likapotezwa. Andika chini. Jina lako linaweza likapotezwa. Jina linaweza likapotezwa. Wewe ni shuhuda, kuna brandi kubwa zilikuwepo kwenye biashara, kuna majina makubwa yalikuwepo kwenye tasnia tofauti tofauti. Kipindi leo ninaomba mchana, Mungu akawa anajaribu kuniambia kuna majina yalikuwepo kwenye keria, kuna majina yalikuwepo kwenye eneo la mpira wa miguu, kuna majina yalikuwepo kwenye uigizaji, kuna majina yalikuwepo kwenye biashara, kuna majina yalikuwepo kwenye keria tofauti tofauti, kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo leo hayapo tena. Kwa hiyo jina la mtu linaweza likapotezwa. Na kumbuka niliwaambieni, jina la mtu ni mtaji. Jina lako likipotezwa, maana yake huna mtaji tena. Ndio maana nikawaambia Sulemani anapopewa jina na anapopewa mali, kwake yeye the best option, option iliyo bora na iliyo nzuri, anachagua jina, kwa sababu anajua yeyote aliye na jina ana uwezo wa kupata mali. Ndio maana Daudi anasema wanataja jina langu kwa mabaya, hawaishii kulitaja kwa mabaya, lakini wanataka nipotee. Maana yake kama jina lina utambulisho kwenye ulimwengu wa kiroho, wako watu wanaweza wakakupotezea utambulisho wako kwenye ulimwengu wa kiroho. Na wakipoteza utambulisho wako kwenye ulimwengu wa kiroho, umekwisha habari yako. Huwezi kuuza tena, huwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu utambulisho tayari umekwisha kupotezwa. Kuna mtu mmoja miaka fulani akasimama akasema, nitalipoteza jina lako kwenye ulimwengu fulani fulani. Alizungumza hayo maneno mahali fulani, nitalipoteza jina lako kwenye mambo fulani. Alizungumza hivyo vitu wazi kabisa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Leo tunataka mani twende tukaombe, jina la kwako lisije likapotea kwenye ulimwengu wa biashara, jina lako lisije likapotea kwenye ulimwengu wa chochote unachokifanya. Nimepata watakatifu wa Bwana wachache. Kwenye chochote kile ambacho unachokifanya, jina lako lisije likapotea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Pigie tena Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ongeza makofi mengi mengi mazuri na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Utambulisho wako usije ukapotea. Wewe ukiondoka, utambulisho wako ubaki. Na ndio maana wao, asante Roho Mtakatifu. Na ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Huo utambulisho hautakaa upotee. Ndio maana Mungu anaitwa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hiyo inaitwa alitumia babu mpaka mjukuu anaendelea kutumia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na haitakaa ipotee, haitakaa ifutike. Kwa sababu jina la Ibrahim kuna kitu limebeba, jina la Isaka kuna kitu limebeba, jina la Yakobo ama Israeli kuna kitu limebeba. Miaka nenda miaka rudi, atabaki kuitwa Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Manake utambulisho huu hautakaa upotee. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Sijajua kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Na mimi ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, utambulisho wako usije ukapotea katika jina la Yesu Kristo. Hata utakapoondoka kwenye huu ulimwengu, utambulisho wako usije ukapotea. Haleluya, haleluya. Geukia jirani yako, mwambie jirani, utambulisho wangu hautapotea. Mwambie jirani, utambulisho wangu hautapotea. Tikisa tikisa jirani yako, mwambie jirani, utambulisho wangu hautapotea. Tikisa tikisa, mwambie utambulisho wa kwako hautapotea. Na mimi nimekuja kusimama mahali hapa. Inawezekana ni biashara unafanya, inawezekana ni kilimo unafanya, inawezekana una utambulisho wako. Mungu kuna kitu ameweka ndani yako. Ninatangaza waziwazi kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, asiwepo mtu ambaye ataondoa utambulisho wa kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nipate watakatifu wa Bwana wanaompigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Wewe unafikiri unawezaje kuondoa utambulisho kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Unawezaje?
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na Mungu akishalikuza jina lako kama tulivyoangalia jana, hiyo sio kwa ajili yako, hiyo ni kwa ajili ya vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Usifikirie natoka jasho bure, natoka jasho kwa sababu tunatamani majina ya kwetu utambulisho wake usije ukafutwa, kuzimu wasije wakafuta utambulisho wa kwako. Chochote kile kisije kikafuta utambulisho wa kwako. Alafu mpigie Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Kwa hiyo kama jina lako ni utambulisho wako kwenye ulimwengu wa kiroho, uwe na uhakika utambulisho unaweza ukapotezwa. Ndio maana hapa anasema wananitaja jina langu kwa mabaya, wanajiuliza atakufa lini ili jina lake lipotee. Yaani kuna mtu leo hii anapambana na kampuni na kakatering kako kadogo ako ulichoanzisha, kakuanza kugawa chakula, kakuanza kuhudumia watu kwenye chakula, anaanza yani Mama John sijui ile ataanguka lini, anajikuta yeye anachukua tenda nyingi. Utachukua tenda, utachukua tenda, utachukua tenda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana nikasema jina lina maana kubwa sana. Hujawahi kukutanaga na watu walipanda wakaenda alafu wakashuka chini haraka haraka. Kaangalie ni figisu. Ni 442 vijana wanaita. Watu wanakuangusha. Lakini Mungu akikushikilia, Mungu akisema ndio. I don't know if I'm preaching to somebody. Mungu akisema ndio, Mungu akisema ndio, hilo jina likiambatanishwa na damu ya Yesu, wakae vikao asubuhi, wakae vikao mchana, wakae vikao jioni, wakae vikao usiku, wakae vikao muda wowote, waloge kinyume nyume, waloge kimbele mbele, waloge wakiwa wanazunguka, utambulisho wa kwako hautaondoka. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mengi mengi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo. Zungumza na jirani yako, mwambie jirani, utambulisho wangu hautaondoka. Jina lako halitapotea. Jina lako halitapotea. Watumishi wa Bwana tunaomtumikia Bwana Mungu, kuna mahali ametuweka. Majina ya kwetu hayatapotea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Tutahubiri tukiwa tuna nguvu na majasho yanatutoka. Tutahubiri tukiwa tuko vikongwe. Tutahubiri tukiwa tumekaa. Majina ya kwetu hayatapotea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kama jina la Yesu lilivyozidi kwenda juu miaka na miaka, thamani ya jina la Yesu linaongezeka, ndivyo thamani ya jina lako ikaongezeke pia, ndivyo thamani ya jina lako ikaongezeke pia. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ungempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Nimekuja kukwambia sio waganga, sio wachawi, sio fitina, sio uganga utakao kuondoa. Jina la kwako halitapotea kwenye biashara, halitapotea kwenye kazi, halitapotea. Ayayayayayayayaya. Tafuta watu wawili watatu, waambie jina langu halitapotea, jina langu halitapotea, jina langu halitapotea. Santa Kasaya Zikaria Bakanto, jina la kwako halitapotea, jina la kwako halitapotea. Kwenye biashara halitapotea, kwenye kazi halitapotea, kwenye huduma halitapotea, mahali popote pale jina lako halitapotea. Amen, amen. Jina la kwako halitapotea katika jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Piga Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Miaka itaenda, wewe bado upo. Watakuja, watapita, wewe bado upo. Watakuja, watapita, wewe bado upo. Watakuja, watapita, wewe bado upo. Jina lako halitapotea. Haleluya, haleluya. Amen. Tunaweza tukaketi chini. Amen, amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kitu cha pili, jina la mtu linaweza likafutwa. Kupotea na kufutwa ni vitu viwili tofauti. Document iliyofutwa na document iliyopotea, these are different cases. Zaburi sura ile ya 9 na mstari wake ule wa 5. Zaburi sura ile ya 9 na mstari wake ule wa 5.
Zaburi sura ya 9 na mstari wake ule wa 5. Zaburi sura ile ya 9 na mstari wake ule wa 5. Anasema hivi: umewakemea mataifa na kumwangamiza mdhalimu, umelifuta jina lao milele na milele. Tusome ule mstari wa mwisho kanisa kwa pamoja. 1 2 3 tusome. Umelifuta jina lao milele na milele. Unajua kuna vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa damu na nyama na tunavichukuliaga kawaida, ila vina maana kubwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa mfano, nilishawahi ona mtu akiniambia kwamba naandika jina la mtu, nataka kulifuta jina la mtu. Kwa hiyo anaenda tu kwenye ubao anaandika Gadielson Charles Mfinanga, si ndio jina langu? Kwa hiyo anachofanya anafuta. Na kipindi akiwa anafuta very seriously, anazungumza kama ninavyofuta hapa ndivyo atakavyofutika kwenye kila eneo la maisha yake. Kwa hiyo anafuta. Baada ya hapo hakuna unachofanya kinaenda. Yaani ni umefutwa everywhere. Everywhere umefutwa. Kila kona wamekufuta. Nowhere you can go na ukafanikiwa kwa sababu jina lako limefutwa. Na hapa anasema umelifuta jina lake milele na milele. Manake kuna watu wanaweza wakasimama wakalifuta jina lako kwenye eneo unalofanya. Hapa nazungumza labda kama wewe ni mwajiriwa, nazungumza wewe ni mfanyabiashara, nazungumza upo kwenye career tofauti tofauti, kwenye maeneo tofauti tofauti, jina linaweza likafutwa. Nakumbuka miaka fulani ya uchaguzi, watu walivyokuwa wanafutwa majina. Unashangaa kwenye opportunities, kwenye fursa. Kila unapojaribu kupeleka jina, watu wanafuta jina. Halo, mnanielewa watakatifu wa Bwana? Watu wanafuta jina, wanalifuta jina. Zaburi, nilipokutana na ile andiko nilishangaa sana kwamba watu wanaweza wakafuta jina lako. Unafika mahali watu wameshakufuta. Unajaribu kufanya kitu fulani, watu wameshakufuta. Ndio maana nimesema leo tunatamani kuomba kwamba Bwana Yesu, majina yetu yasipotee wala majina yetu yasifutwe. Tunadili na hayo maeneo mawili. Unaweza ukajishangaa, unajaribu, unafanya, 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 lakini jina lishafutwa zamani. Ningekuwa naingia ndani na kupa elimu ya ndani. Kuna watu wanaandikaga majina, wanaenda kuyadumbukiza chini ya matope, tope zito, anadumbukiza huko ndani. Nasema ninavyolificha hili jina ndivyo maisha yake yakafichwe hivi hivi. Kwa hiyo mtu anachukua jina anadumbukiza ndani ya tope. Mtu anachukua jina anaweka ndani ya chupa, analitupa baharini. Ile chupa ikiwa inatikisika, anasema hivi chupa itakavyokuwa inatikisika ndani ya bahari ndivyo na maisha yake yakawa hivyo. Nilieleza habari za Jumapili, kijana ambaye jina lake lilichukuliwa likafinyonga finyonga likatupwa kwenye njia panda. Alafu yule aliyefanya hivyo akasema kwa kadiri watu watakavyokuwa wanakanyaga hii karatasi yenye jina lake, kwa kadiri watu watakavyokuwa wanamwaga maji na itaenda mahali itachanika na kupotea, ndivyo apotee kwenye kila chochote anachokifanya. Kijana na masters nzuri kabisa, safi, imenyoka, sio ya Tanzania, nje ya Tanzania, ila apate ajira. Kwa nini? Jina limetupwa nje ya panda. So people they walk on it. People they walk on it. People they walk on it. Watu wanatembea. Tulipoenda Israeli, kuna ule wanaita ukuta wa maombi kwenye lile hekalu ambalo Sulemani alikuwa amelijenga. Kuna sehemu ya ukuta Nebukadreza alivyokuja kubomoa hekalu la kwanza, Ambalo Sulemani alikuwa amelijenga, Nebukadnezar alikuja kulibomoa, kuna ukuta umebaki. Kwa hiyo unaitwa ukuta wa maombi. Kwa hiyo hata yale maombi ambayo watu wengi huwa wanaandika, mkifika mnayaacha pale. Na mimi nilijua labda wameandaa maboksi, wameandaa labda vitu special vya kuweka yale maombi. Lakini kumbe hakuna maboksi, hakuna eneo la kutumbukiza maombi. Ule ukuta kwa sababu ni wa siku nyingi, kwa hiyo una nyufa, kuna open spaces, yani kuna nyufa nyingi nyingi. Kwa hiyo ukimaliza kuomba, unachukua yale maombi ambayo watu wameandika, unayachomeka humo kwenye hizo space, unachomeka humo kwenye hizo space, unachomeka humo kwenye hizo space. Alafu yakiwa mengi, kwa sababu kuna kipindi yanajaa. Sisi maombi yakijaa tunachoma. Kwa kanuni na desturi za Kiyahudi hawachomi karatasi lenye neno Mungu, hawachomi. Wanaenda wanazika, wanaenda wanazika. Sasa yule rabai ama rabi, mwalimu alikuwa anatuelekeza kipindi wanazika, wanasema Bwana Yesu, tunapozika haya maombi hatuyaziki kama tunazika watu, lakini tunayahifadhi. Sasa wenzetu wa upande wa pili wakachukua ile tekniki, wanachukua, hawachukui maombi, wanachukua majina ya watu alafu wanayachimbia chini, wanayazika. Kwa hiyo wanasema tunalizika jina la huyu mtu asije akastawi kwenye chochote. Wale wanazika kwa sababu zao kwamba hawawezi kuchoma, ndio maana wanaweka ndani ya mitungi alafu wanafukia. Lakini watu wa upande wa pili wakachukua, wanasema yani wanazika jina la mtu kana kwamba wanamzika mtu mwenyewe. Ndio ile wanasema una jina la kuwa hai ila umekufa. Ndio maana hapa ninaelewa anapozungumza habari ya majina kufutwa. Yaani si tunaweza tukakufuta usiwepo kabisa kwenye uso wa dunia, ukawa una exist ukawepo, lakini kusiwepo na chochote kinachoendelea. Wale wanaofuatilia mambo kama mimi waga najifunzaga kutoka kwenye kila kona. Angalia, unaweza ukaona mwimbaji anawika, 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 alafu after sometimes anapotea. Akipotea, sikiliza maneno yake. Sikiliza maneno yake. Kuna statement tatu waga wanasema. Ya kwanza siisemi, ya pili siisemi, ila ya tatu utasikia jina langu wamelifuta. Wamefuta jina langu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta you hustling, una struggle, una struggle, una struggle. Kumbe jina tayari limeshafutwa. Kwenye career, kwenye hiko unachokifanya haupo tena. Alo, alo, tunaenda pamoja mpaka hapo eh? Ngoja nitaje ya tatu alafu tukaombe. Tumebakisha dakika chache, angalau tupate dakika 15 za kuomba. Ngoja nitaje kitu cha tatu. Kitu cha tatu, natamani nitaje kitu cha tatu. Kitu cha tatu, jina linaweza likatiwa giza. Jina linaweza likatiwa giza. Jina linaweza likatiwa giza. Ama tunaweza tukalifunika. Unaweza ukaandika kutiwa giza ama kufunika, usionekane. Tunaweza tukalifunika jina lako, watu wasikuone, watu wasikujue, watu wasikuelewe. Ndio maana unakutana na watu wengine wana vipawa vikubwa, unakutana na watu wana neema, amini, wana vitu vikubwa, na ukimsikiliza idea alizokuwa nazo, ukimsikiliza mambo aliyokuwa nayo, ukikaa naye chini ukimsikiliza, unaona huyu alitakiwa awe mtu fulani, alitakiwa awe mahali fulani, alitakiwa awe kwenye level fulani, lakini yuko very low, yuko chini sana. Kwa ajili gani? Kafunikwa. Na sasa angalia, ni rahisi sana watu wa namna hiyo wanakueleza vitu, alafu baada ya muda fulani vitu vile vile walivyokueleza unavikuta viko mahali fulani vinafanyika. Unamkuta mtu fulani anafanya hivyo vitu. Kwa sababu gani? Wanatumikaga sasa kama madaraja, wanatumikaga sasa kama watu wa kupush vitu vya wengine, kwa sababu majina yametiwa giza, majina yamefunikwa, manake huonekani, huonekani tena, hatukuoni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Natamani tuingie kwenye maombi. Kwa angalau kwa mwangaza mdogo niliokupa, kesho tutaendelea na hiyo kwenye utambulisho, kwa sababu hapo nipo kwenye kipengele cha utambulisho. Jina lako wewe ndio utambulisho wako. Kwa hiyo utambulisho unaweza ukapotezwa, utambulisho unaweza ukafutwa, utambulisho unaweza ukafunikwa, utambulisho wako unaweza ukapotea, na utambulisho wako ukipotea, kila kitu chako kimepotea. Na ndio maana ni muhimu sana kuombea si tu jina lako, lakini ni muhimu kuombea hata jina la biashara na kampuni ya kwako, kwa sababu ndio utambulisho wako. Tukifanikiwa kuufunika huo utambulisho, tumefunika kila kitu. Tukifanikiwa kuupoteza huo utambulisho, tumepoteza kila kitu. Na ndio maana nimekuambia mara zote, sisi kidogo hatuko serious, lakini ndugu zetu they are very serious. Watu wa duniani wako very serious na majina yao. They are very very serious na majina ya kwao. Mara zote ni watu ambao wanatamani kusimamia jina la kwake lisije likachafuliwa, jina la kwake lisije likatamkiwa mabaya, jina la kwake lisije likazungumziwa vitu vibaya. Andika kitu cha nne, nimekikumbuka hapa. Andika kitu cha nne, andika kitu cha nne. Jina linaweza likanenewa maneno mabaya. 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 Jina la mtu, jina la taasisi, jina la kampuni, jina la mahali linaweza likanenewa maneno mabaya. Watu wanaweza wakasimama wakatamka maneno mabaya kwa ajili ya jina la kwako. Nilikuwa nawafundisha watu mahali fulani, nikawaambia maneno, sababu ya kwanza ya Mungu kuachilia maneno haikuwa kwa sababu ya kuongea. Sababu ya kwanza ya Mungu kuiachilia maneno ilikuwa ni kwa sababu ya uumbaji. Narudia tena. Sababu ya kwanza ya Mungu kuachilia maneno, ama mpaka tunakuwa tuna mfumo wa maneno tunaweza tukazungumza, haikuwa kwa sababu ya mazungumzo, ilikuwa ni kwa sababu ya uumbaji. Na ndio maana neno la kwanza linalotoka kwenye kinywa cha Mungu sio halo, sio umeshindaje, sio za asubuhi. Neno la kwanza linalotoka kwenye kinywa cha Mungu, na iwe nuru. Narudia tena. Neno la kwanza linalotoka kwenye kinywa cha Mungu sio good morning, sio good afternoon, sio how are you do. Let it be light. Na iwe nuru. Kwa hiyo mtu anapofanikiwa kuzungumza kuhusiana na jina lako, mtu anapofanikiwa kusema kuhusiana na kampuni ya kwako, brandi ya kampuni yako, brandi ya biashara ya kwako, brandi ya kile kitu unachokifanya, uwe na uhakika kuna vitu anaviumba, kuna mambo anayaumba kwenye hilo jina la biashara yako ama kwenye hilo jina la kampuni yako. Kwa kadiri anavyoyazungumza hayo maneno, uwe na uhakika kuna vitu vinaumbika kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa sababu ya kwanza Mungu kuyaachilia maneno, it wasn't for communication, it was for creation. Mungu aliachilia maneno kwa ajili ya uumbaji kwanza. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, ulimwengu ni ulimwengu unaoongozwa kwa maneno. Ulimwengu ni ulimwengu unaoongozwa kwa maneno. Huu ulimwengu, mtumishi wa Mungu, kinacho run dunia, kinachoongoza dunia ni maneno. Kwa hiyo akipatikana mtu wa kusema jina la brand yako, jina la biashara yako, uwe na uhakika kuna kitu anatengeneza, aidha kwa ubaya au kwa uzuri. Kwa sababu nipo kwenye marketplace, ngoja nizungumze, itawasaidia. Mnafikiri kwa nini nyakati zetu za leo watu hawapeleki tena matangazo sana kwenye redio ama kwenye TV? Angalia tekniki ya siku hizi, wanatafutwa watu maarufu wenye majina, wenye influence kwenye social medias, alafu mtu anampeleka kwenye duka lake, anamwambia izungumzie biashara yangu. Kwa hiyo mtu mwenye influence, yale maneno anayozungumza kuhusiana na hiyo brand ama kuhusiana na hiyo taasisi ama kuhusiana na huduma unazotoa zinatuaminisha sisi kwamba unachokifanya ni kitu kizuri na brand ya kwako inazidi kukua. Angalia huo utaratibu. Siku hizi watu kupeleka matangazo kwenye redio na TV na vyombo vya habari kama ilivyokuwa zamani. Of course watu wanapeleka, lakini sio sana.
Lakini leo hii mtu anamchukua mtu maarufu, anajua ana followers milioni 1, ana followers milioni 2, milioni 3 kwenye mtandao wa kijamii, anamwambia twende, duka langu linaitwa Mfinanga Smartphone, tunauza simu. Kwa akifika pale, jamani tuko Mfinanga Smartphone. The moment anaposema tuko Mfinanga Smartphone, kuna simu zilizo bora, simu zilizo nzuri, chaja inakaa muda mrefu, anapiga porojo. Yale maneno anayozungumza sio tu kwa ajili ya watu waje kununua simu. Ana create Mfinanga Smartphone, ana create the brand. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na ndio maana ni muhimu sana nini unasema, nini unazungumza kuhusiana na hilo jina lako, jina la biashara yako, nini unalitamkia, nini unalisemea. Niliwapa ushuhuda juzi, tulienda saa 10 Kariakoo kuombea duka la mtu mmoja, tena sio wa imani ya kwetu. Sio imani ya kwetu. Aliniambia tu, bwana, mimi nimesoma na wewe na kuonaga unaombaomba, twende ukaombe kwenye duka langu. Tukaenda usiku, tumefika usiku tukakuta watu wako kwenye maduka na viungu vyao na moshi unafuka, wanazungumzia, yani wanasema juu ya brand, wanazungumza majina ya yale maeneo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sisi hatusimami na viungu, sisi hatusimami na ubani, sisi tunasimama na damu ya Yesu Kristo wa msalaba. Sijajua kama kuna walokole wenzangu jioni hii ya leo. Sisi wengine wakiwa wamebeba vyungu, wengine wakiwa wameenda wamebeba vyungu namna hii, sisi tunabeba Biblia takatifu, andiko takatifu tunalibeba. Alafu tukifika tunawaambia imeandikwa, tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya mwana kondoo. Alafu nikisoma Biblia inaniambia damu ya kunyunyizwa. Oh, kumbe naweza nikanyunyiza kwenye blandi, sijui nini na nini hardware, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Kipindi wengine wakiwa wanachoma choma, wanachoma ubani, wanachoma wanavyoweza kuvichoma, sisi tunasimama tunasema Bwana Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Tamka! Haleluya, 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 haleluya. Maana yake ni nini? Maneno yako yanaweza akafanya brand yako ikakua, ama maneno yako yanaweza akafanya brand yako ikashuka. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndio maana nikakwambia jambo la nne, watu wanazungumza nini juu ya jina lako? Kwa sababu jina, amini, maneno yaliumbwa kwa ajili ya kuumba, sio kwa ajili ya kuongea. Kuongea ni sababu ya pili. Sababu ya kwanza ni uumbaji. Ulimwengu tulionao ni ulimwengu unaoongozwa na maneno. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maneno ya tatu na ya mwisho tukaombe. Maneno ni usafiri wa kiroho. Spiritual transportation. Usafiri wa kiroho ni maneno. Ndio maana haijalishi jina lako kibiashara ni dogo kiasi gani, wewe endelea kuongea. Kwa sababu hayo maneno unayoongea leo kuna siku utakuja kukutana nayo. Yatakwambia ulitutamka 2024, ulitutamka 2023, ulitutamka 2022, 2025, tulikutangulia, tuko hapa. Halo, halo. Na uwaga ninawaambiaga watu, si nini watu wanasema kuhusiana na wewe kinaweza kikawa na madhara juu yako, lakini nini wewe unasema kuhusiana na wewe ndo chenye madhara makubwa kwenye maisha yako. Nasemaje? Mimi mtu akija kuniambia Mfinanga wewe ni mjinga mpumbavu, haina noma. Mimi nikikubali nikisema mimi ndo mjinga, mimi mpumbavu, hiyo ndo inamata. Tunaenda sawa, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo sio kile watu wanasema kuhusiana na mimi, bali ni kile mimi nasema kuhusiana na mimi. Ndio maana mpumbavu alikaa chini. Biblia inasema mpumbavu akasema moyoni hakuna nini? Hakuna Mungu, mpumbavu. Kwa hiyo mwenye hekima akakaa kimya moyoni moyoni, lazima atasema Mungu yupo. Sijajua kama kuna watu nawahubiria. Maana yake haijalishi jina lako ni dogo kiasi gani, haijalishi biashara ulioanzisha ina brand name ndogo kiasi gani, lakini uwe na uhakika. Biblia inasema usiudharau mwanzo wa mambo madogo madogo, mwanzo wa vitu vidogo vidogo. Kwa sababu hata leo hii tunawaona wenye brand kubwa walianzia chini. Alafu zaidi sana, wewe ndani yako una Yesu wa msalaba ambaye ana uwezo wa kulikuza jina lako. Nimalize hapa alafu tukaombe. Mimi baba mchungaji, Mungu aliponipa neema nikaenda kwenye ile nchi takatifu, Kwanza nilikuwa najua nikienda Israeli nitakuta ulokole wa kupitiliza. Sio hivyo. Yaani nilijua nikifika Israeli kule napishana na watu shonda rabakaza, lisa kaya, chukua ndara zako nipe raba zangu, chukua ndara zako nipe raba zangu. Hata hawajigusi. Nilishangaa. Nikaenda Misri, the same story. Lakini nikashangaa wale watu wamefanikiwa sana. They are too much prosper. Wamefanikiwa sana wale watu. Wamefanikiwa sio kwa sababu wanamwamini Yesu. Wamefanikiwa kwa sababu ya Yesu kupita tu kwenye yale maeneo. Yaani ukienda Misri, Misri leo hii 75% ya uchumi wao inategemea watalii kutoka nje. Tunaosafiri kutoka Tanzania na nitaka kusema na mikoa na nchi nyingine zote ulimwenguni. Tukienda si ndo tunawapa hela. Sisi tunaenda kuangalia habari za Yesu, wao wanachukua nini? Hela. The same to Israeli. Maisha yao asilimia zaidi ya 90 na uchumi wao unategemea utalii wa watu wanaokuja kuangalia Yesu alipita hapa, Yesu akafanya muujiza hapa, Yesu akafanya muujiza pale. Hawaamini kwa habari za Yesu. Tena ukitaja jina la Yesu anakuambia sisi tunamfahamu Yeshua, hatumjui Yesu. Sasa ona, kipindi narudi Tanzania nikasema Bwana Yesu, kama hawa watu Yesu alipita tu kwenye mazingira wanayoishi, kwenye vijumba wanavyokaa, wamekuwa matajiri. Yaani Yesu alipita, unajua kitendo cha Yesu kupita kwenye mazingira yao, wao wamekuwa matajiri, wana hela za kutosha kwa sababu tu Yesu amepita kwenye mazingira yao. Je, si zaidi mimi ambaye Yesu anakaa ndani yangu? Sasa kama kuna mtu tu huko ambaye hamwamini Yesu wa msalaba, brand yake imekuwa kubwa, jina lake limekuwa kubwa, si zaidi wewe ambaye Yesu yuko ndani yako, unashandalize, unazungumza na lugha ya mbinguni. Hebu Bwana akalikuse jina lako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ongeza makofi mengi mengi mazuri na vigelegele kwa ajili ya Yesu Kristo. Na mimi nimekuombea, hii ni ajenda yangu. Wanaotaka kulifuta jina lako, jina lako lisije likafutwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaotaka kuliondoa, kulipoteza jina lako, jina lako lisije likapotezwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaotaka jina lako kulifunika, jina lako halitafunikwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Maneno yoyote yaliyotamkwa kwa ajili ya jina lako, chochote kilichotamkwa kwa ajili ya kampuni yako, chochote kilichosemwa kwa ajili ya biashara yako, tunasimama jioni ya leo, tunaiachilia damu ya Yesu, tunaondoa kila maneno, tunafuta kila maneno. Sijaona watakatifu wa Bwana wanaosema tunafuta kila maneno. Sijaona watakatifu wa Bwana wanaosema tunafuta kila maneno. Tunasimama jioni ya leo, maneno yoyote yaliyotamkwa kwa ajili ya biashara yako, chochote ambacho watu waliwahi kukisema kwa ajili ya biashara yako, tunakifuta kwa damu ya Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunasimama sasa kwenye ulimwengu wa kiroho.
Tunasimama sasa ulimwengu wa tunasimama sasa ulimwengu wa kwa majina yetu, ya kampuni zetu, ya biashara zetu, ya taasisi zetu.
Tunasimama sasa kwenye ulimwengu wa kiroho kwa ajili ya majina yetu, ya kampuni zetu, ya biashara zetu, ya taasisi zetu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
Chochote kilichotamkwa, chochote kilichosemwa, chochote kilichotamkwa, chochote kilichosemwa kwa ajili ya jina la kwangu, kwa ajili ya jina la biashara, kwa ajili ya jina la taasisi yangu, kwa ajili ya jina la kampuni yangu, ninayafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno, ninayafuta hayo maneno.
Chochote kilichotamkwa, chochote kilichosemwa, chochote kilichotamkwa, chochote kilichosemwa kwa ajili ya jina kwangu, jina biashara, kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya jina kampuni yangu, ninayafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno.
Futa maneno, futa, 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 futa hayo maneno. Kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya jina lako, kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya biashara yako, kila maneno yaliyotamkwa kwa ajili ya jina lako, nione watu wakifuta, nione watu wakifuta, nione watu wakifuta, nione watu wakifuta. Usifute kilele mama, usifute kilele mama, usifute kilele mama. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Kama umekuja na dokumenti yenye jina lako, ishike mkononi. Kama umekuja na dokumenti yenye jina lako, nilisema jana, ikiwezekana njoo na dokumenti iliyobeba jina lako, ishike mkononi. Futa yako maneno yalitamkwa, wakasema hiyo biashara itafanikiwa, Kasema hautafika popote. Aya. Nione watakatifu wa Bwana wakifuta mahali hapa. Nione watakatifu wa Jehova wakifuta mahali hapa. Nione watakatifu wa Jehova wakifuta mahali hapa. Inawezekana yako maneno yalitamkwa kwa ajili yako. Inawezekana yako maneno yalisemwa kwa ajili ya kampuni yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya chochote kile. Nione watu wakifuta. Futa hayo maneno, futa kwa damu ya Yesu, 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 futa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Zakabayanto, zikariabakanto, rikoriabakanto, mandorobosikiria.
Kila maneno yaliyotamkwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunaenda kufuta, tunafuta kwa damu ya Yesu, tunafuta, tunafuta maneno yao waliotamka, maneno ya kimiungu walioyatamka juu ya biashara ya kwako, maneno mabaya walioyatamka juu ya ndoa ya kwako, kwa damu ya Yesu futa, kwa damu ya Yesu futa, kwa damu ya Yesu. Yanafutika, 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 yanafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliosema biashara yako itakufa leo tunayafuta hayo maneno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya watoto wa kwako yanafutika, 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 yanafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno mabaya yaliyotamkwa juu ya afya ya kwako yanafutika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye ndoa ya kwako, tunaachilia damu ya Yesu kwenye ofisi unayofanya kazi, tunaachilia damu ya Yesu kwenye afya ya kwako, tunaachilia damu ya Yesu kwenye uchumi wa kwako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Halitasalia jiwe juu ya jiwe, halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kila pando asiyolipanda Baba litang'olewa, litang'olewa, litang'olewa. Tunang'oa, tunang'oa maneno mabaya yaliyotamkwa, tunayang'oa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunasambaratisha na kufuta kila ina maneno walioandika kwa damu za wanyama, walioandika iwe kwa unga, iwe kwa vumba, kwa damu ya Yesu tunayafuta maneno mabaya, tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta kwa damu ya Yesu.
Zopa Santala. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu. Atamani kuona watu wakiomba, atamani watu wakiomba. Sema, ee Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kile, yeyote yule aliye na mpango wa kulifuta jina langu, kulifuta jina langu kwenye ulimwengu wa kiroho, ninalitoa, ninalitoa, ninalitoa jina langu la biashara, jina langu la kampuni, jina langu la taasisi, yeyote yule anayetaka kulipoteza, ninatoa, ninatoa, ninalitoa, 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 ninalitoa jina langu, kila giza, kila giza kwenye jina langu, natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru kwenye kila giza la jina langu, jina la biashara, jina la kazi, jina la huduma, natamka nuru, natamka nuru, natamka nuru.
Ee Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote kile, yeyote yule aliye na mpango wa kulifuta jina langu, kulifuta jina langu kwenye ulimwengu wa kiroho, ninalitoa, ninalitoa, ninalitoa jina langu la biashara, jina langu la kampuni, jina langu la taasisi, yeyote yule anayetaka kulipoteza, ninalitoa, ninatoa, ninalitoa, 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 ninalitoa jina langu, kila giza, kila giza kwenye jina langu, tamka nuru, tamka nuru, tamka nuru, tamka nuru, tamka nuru, tamka nuru kwenye kila giza jina langu, jina la biashara, jina la kazi, jina la huduma, tamka nuru, tamka nuru, tamka nuru.
Haya, tamka nuru kwa ajili ya jina lako, tamka nuru, tamka nuru, tamka nuru, tamka nuru.
Yes, yes, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatamka nuru, tunatamka nuru, tunatamka nuru, tunatamka nuru kwenye jina la kampuni yako, tunatamka nuru, tunatamka nuru kwenye afya yako, tunatamka nuru, tunatamka nuru kwenye jina la biashara yako, tunatamka nuru, tunatamka nuru kwa jina la Yesu. Kwenye jina la mradi wa kwako tunatamka nuru, tunatamka nuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza Kuishi na nuru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo giza tunaliondoa, hilo giza tunaliondoa kwa nuru ya Bwana, kwa nuru ya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Jina lako liwe nuru, jina lako liwe nuru, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila giza la kichawi, kila giza la miungu, kila giza la mizimu, kwa damu ya Yesu, hilo giza, hilo giza, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia hilo giza kwenye uchumi, toka achia, iwe nuru kwa jina la Yesu.
Yes, sir. Oh, rapasa. Masola mandoza mayana. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninatamka kibali,
Ee Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, ninatamka kibali,
ninatamka upendeleo kwenye jina langu.
ninatamka upendeleo kwenye jina langu, ninaiachilia damu ya Yesu kwenye jina la kwangu, jina la kampuni, jina la taasisi, natamka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaiachilia damu ya Yesu kwenye jina la kwangu, jina la kampuni, jina la taasisi. Natamka damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kora masanta la bokoza. Father, in the name of Jesus.
Yes.
Bwana Yesu, tumesoma na tumeona namna ambavyo ulilikuza jina la Abraham. Ukamwambia Abraham, nitakufanya kuwa taifa kubwa na nitakubariki na kulikuza jina lako. Bwana Yesu, ni maombi yetu. Inawezekana kabisa kuna mahali tumekwama ni kwa sababu ya aina ya jina ambalo tulikuwa nalo. Na sisi hatubadilishi majina, ila tunaelewa iko nguvu ndani ya damu ya Yesu Kristo msalaba, inayoweza kuondoa, inayoweza kufuta, inayoweza kuosha, inayoweza kutakasa. Hiyo damu ya Yesu ikapite sasa kwenye jina la kila mmoja mmoja wetu. Hiyo damu ya Yesu ikapite sasa, Bwana Yesu. Zolamanta la mokoza bayanda roko sakamantala bagoza liko sandalika liamando roboza. Wako watu Mungu ameinua majina ya watoto wao. Wako watu Mungu ameinua majina ya biashara za kwao. Wako watu Mungu ameinua majina ya makampuni na taasisi ulizowapa. Na wengine wamekuja na dokumenti. Solamanda rabakando roboza. Baba, tuonekanikie. Yule malaika wa kwako Shokamanta la Mozaya aliyemtoa Petro gerezani ashughulike na brand name, aende kwenye hayo maduka yetu, aende kwenye hizo biashara zetu, aende kwenye hayo maduka ya kwetu na biashara za kwetu. Yule malaika ambaye alimtoa Petro kunako gereza ashughulike sasa na majina yetu Bwana. Ninaona malaika wakienda kwenye flame za watu. Ninaona malaika wakienda kwenye flame za watu. I can see angels. Naona malaika wakienda kwenye flame za watu. Zola makanto robosa. Ripo santa la mokoza bayanta. Kila limitation yoyote, kila upingamizi na uzuizi wowote ule ambao ulikuwa umefungamanishwa na jina la kwako, kila ufungamizi wowote, kila upingamizi wowote, tunasimama saa hii, ninasimama saa hii kwa ajili, ninaenda mpaka kwenye flame ya kwako, ninaenda mpaka kwenye ofisi ya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaenda kwenye brand name ya biashara unayoifanya, ya bidhaa unayouza, ya huduma unayotoa. Zonda rabakanta sontalia zontamanda ramando liko santaria riko sataya. Ninainyunyiza damu ya Yesu ikaachilia kibali kipya. Ninainyunyiza damu ya Yesu ikaachilia Kibali kipya, ninainyunyiza damu ya Yesu ikaachilia kibali kipya, ninainyunyiza damu ya Yesu ikaachilia kibali kipya, kibali kipya kwenye hiyo kampuni, kibali kipya kwenye hiyo taasisi, kibali kipya kwenye hilo duka, kibali kipya kwenye hilo genge, kibali kipya kwenye hiyo biashara, kibali kipya, kibali kipya, kibali kipya. Jina lako litakapoonekana, lionekane ni kibali, lionekane ni kibali, lionekane ni kibali. Jina la Esther liliposikika, oh, kibali kilionekana. Esther jina lake liliposikika, kibali kilionekana. Na mimi ninatamka kibali kwa ajili ya jina lako. Ukienda kwenye interview, wakisikia jina lako, wakiona kibali. Ukisimama kwenye interview, ukilitaja jina lako, isikike kibali, isikike kibali, isikike kibali, isikike kibali. Wakiuliza biashara yako, ukitaja jina la biashara yako. Ukienda kuomba tenda mahali, ukatamka jina la taasisi, jina la kampuni yako, oh, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane, kibali kikaonekane.
Jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Zopa kantaria zinda la bakanto robosa itoria bakanto, inapiga kila nguvu za giza, inapiga kila nguvu za kiganga, za kichawi, za kilozi, za kishirikina zilizoambatana na jina lako.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu, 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 toka.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Mwanzo mpya tena.
Yes.
Rudia maneno haya pamoja na mimi. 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 Jokalanto Santala. Sema, e Bwana Yesu, huu ndio ukiri wangu.
Ee Bwana Yesu, huu ndio ukiri wangu.
Umelikuza jina langu.
Umelikuza jina langu.
Umelikuza jina langu.
Umelikuza jina langu.
Jina la biashara yangu, jina la kampuni ya kwangu, jina la taasisi ya kwangu.
Jina la biashara yangu. Jina la kampuni ya kwangu. Jina la taasisi yangu.
Na kwa sababu hiyo, kuanzia leo nitapata wateja kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini, kama vile ambavyo walikuwa wanamtafuta Suleiman kwa sababu ya jina lake lililokuwa limejawa hekima, hekima na ufahamu.
Na kwa sababu hiyo, kuanzia leo nitapata wateja kutoka mashariki, kutoka magharibi, kutoka kaskazini, kutoka kusini, kama vile ambavyo walikuwa wanamtafuta Suleiman kwa sababu ya jina lake lililokuwa hekima, hekima na ufahamu, ndivyo ambavyo jina la kwangu litatafutwa mashariki, litatafutwa magharibi, litatafuta kaskazini, litatafutwa na kusini, kwa jina la Yesu.
Ndivyo ambavyo jina la kwangu litatafutwa mashariki, litatafutwa magharibi, litatafutwa kaskazini, litatafutwa na kusini, kwa jina la Yesu. Chukua sadaka yako niiombee. Sola Mandara. Uoni wangu salama, rohoni ni salama. Oh, wangu it is well with my soul. It is well. It is well with my soul, my soul. Oh, salama imaro oni, oh, ni salama. Oh, Masonta, ongeza sauti yako kwa Bwana, ongeza sauti yako kwa Bwana, ongeza sauti yako kwa Bwana. Oh, salama rohoni, imani salama. Rohoni mwangu wangu Bwana Yesu, tunakubariki. Tuliona ni vema tuje na sadaka. Tuliona ni vema tuje na sadaka. Tuliona ni vema tuje na sadaka. Tutakabali sisi na sadaka zetu. Majina ya kwetu hayatapotea. Majina ya kwetu hayatafutwa wala kufunikwa. Na utambulisho wa kwetu utabaki ni utambulisho wa kimbingu. Ni katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Naomba nimkaribishe baba mchungaji, tupige makofi mengi kwa ajili ya baba.